Naam, karibuni sana mabibi na mabwana katika ibada yetu ya leo tarehe 5 mwezi huu wa Julai mwaka huu wa 2020. Kwa majina naitwa Simon Peter Kariuki, nitakuwa kiongozi wa ibada siku ya leo. Na tuombe. E Bwana, tunakuja mbele zako asubuhi hii tukisema asante kwa vile umetukusanyisha hapa katika ibada hii ya Kiswahili. Tunapoanza, e Bwana, tunaomba ukaende nasi, ukawe nasi, ukawe mwanzo hadi mwisho wa ibada hii. Wote watakaohusika katika ibada hii Bwana, tunawaleta mikononi mwako tukiomba watumie ili wakaweze kuleta utukufu kwa jina lako. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Ningependa kuanza ibada hii kwa kusoma Zaburi ya 146, Zaburi 146. Natumai tuko pamoja na nitasoma. Haleluya! E nafsi yangu, umsifu Bwana. Nitamsifu Bwana muda ninaoishi, nitamwimbia Mungu wangu ningali ni hai. Msiwatumainie wakuu wala binadamu ambaye hana wokovu kwake. Pumzi yake hutoka, huurudia udongo wake. Siku hiyo mawazo yake yapotea. Heri ambaye Mungu wa Yakobo ni msaada wake, na tumaini lake ni kwa Bwana Mungu wake, aliyezifanya mbingu na nchi, bahari na vitu vyote vilivyomo. Huishika kweli milele. Huwafanyia hukumu walioonewa, huwapa wenye njaa chakula. Bwana hufungua waliofungwa, Bwana huwafumbua macho waliopofuka. Bwana huwainua walioinama, Bwana huwapenda wenye haki. Bwana huwahifadhi wageni, huwategemeza yatima na mjane, bali njia ya wasio haki huipotosha. Bwana atamiliki milele, Mungu wako, e Zayuni, kizazi hata kizazi. Katika Zaburi hii tunakumbushwa kwamba tunafaa kumtumainia Bwana, kwani yeye ndiye aliyeumba mbingu na nchi. Na nataka kuwahimiza nyote mnaonitazama kwamba tumtegemee Bwana asubuhi ya leo katika maisha yetu. Tusiwategemee wakuu ama binadamu ambao mwishowe hufa na pumzi kuwatoka, lakini tumtegemee Mungu wa Yakobo awe msaada wetu, na tumaini lake letu liwe katika Bwana. Nitawaalika kwa wakati huu wana kikundi cha sifa watupe nyimbo mbili za sifa, kisha tutaendelea.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Oh, mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Yesu ndiye, Yesu ndiye, Yesu ndiye,
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Oh, Yesu ndiye, Yesu ndiye, Yesu ndiye,
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Oh, mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Yesu ndiye, Yesu ndiye, Yesu ndiye,
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Oh, Yesu
Naam, asante sana kikundi cha Sifa kwa nyimbo hizo na kwa kutukumbusha neema ya Goligotha ambayo ni ya ajabu kweli. Na tuombe. Ee Bwana, katika jina la Yesu tunakupa shukrani asubuhi hii njema kwa yote uliyotutendea na unayozidi kutenda kati yetu. Tunashukuru kwa kuwa umekuwa mwema kwetu, umetulinda na ukatuhifadhi juma hili lote. Sifa na shukrani zikarejee kwako, ewe Mola. Tunashukuru hata kwa kukusanyisha hapa mtandaoni asubuhi hii. Licha ya kuwa hatuwezi tangamana kama ilivyo kawaida yetu katika ibada, tunasema asante kwa teknolojia inayotuwezesha kutangamana na kulisikia neno lako hata nyakati hizi za janga la korona. Tunakushukuru kwa kanisa letu la GracePoint. Asante kwa vile tumezidi kuziona neema na fadhili zako kati yetu hadi sasa. Tunashukuru kwa kuwa hapa GracePoint umetubariki na viongozi wanaokupenda na kuutafuta uso wako kila wakati. Tunaomba ukazidi kuwa na viongozi wetu, hasa Reverend Harrison, Mchungaji Fidel, wazee wa kanisa John Swekenyi, Peter Kamau na Patrick Bundi. Wazidishie hekima ili wazidi kutuongoza vema na waweze kuzidi kutuelekeza kwa mwanao Yesu Kristo na kwa wokovu. Tunashukuru kwa fursa hii ya kuwa pamoja leo kusikiza neno lako na kushiriki pamoja katika ibada. Ee Bwana, tunakusihi ukamtumie mtumishi wako ndugu Ken Rungo asubuhi hii anapotuletea neno lako kutoka kitabu cha Mathayo 28. Hata tunapojiuliza kanisa ni nini, tunaomba ukanene na roho zetu tunapopokea neno lako hii leo. Bwana, tunalikabidhi taifa letu Kenya katika mikono yako. Tunakushukuru kwa vile umezidi kutupa amani na tunaendelea kuziona neema zako na rehema zako kwetu kila wakati. Tunawakabidhi viongozi wetu, rais wetu Uhuru Kenyatta, naibu wake na viongozi wengine wote nchini, tukiomba wazidishie hekima hata wanapoliongoza taifa letu. Tunakushukuru asubuhi hii njema kwa wale kati yetu ambao wamo katika mstari wa kwanza katika vita dhidi ya janga la korona. Tunawaombea madaktari walio kati yetu, wauguzi na wote wanaohusika. Ee Bwana, tunaomba ukawalinde watu wako hata wanapotumika katika shughuli hii na ukazidi kuwabariki. Tunawakabidhi wale wenzetu hapa GracePoint walio na haja tofauti tofauti, hasa wale ambao kwa njia moja au nyingine wameathirika na janga hili la korona. Ee Mola, kwa neema na rehema zako, nenda ukaajibu maombi yao. Tunakushukuru kwa zawadi ya mwanao Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili yetu. Tulipokuwa hatufai mbele zako, ukamtoa mwana wako afe msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Tunasema asante kwa wokovu na kwa neema unazozidi kutumiminia. Kaa nasi ee Bwana na ukatuongoze katika maisha haya na katika ibada hii ya leo. Tunaomba haya katika jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi wetu. Amina. Ni wakati mwingine wa sehemu ambayo naipenda sana ambayo tunayo hapa GracePoint ya katekisimu. Katekisimu tunayoendelea ama tunayozidi kuifanya inatukumbusha yale ambayo tunaamini na yale ambayo yamo rohoni mwetu. Na swali la leo ni swali la 27. Swali la 27. Najua mnaliona hilo swali katika runinga zenu. Nitasoma hilo swali kisha tutajibu kwa pamoja. Je, kama vile watu wote walivyofanyika waasi kupitia Adamu, ndivyo watakaookolewa kupitia kwake Kristo? Tarudia tena. Je, kama vile watu wote walivyofanyika waasi kupitia Adamu, ndivyo watakaookolewa Kupitia kwake Kristo? Jibu kwa pamoja. Hapana, ni wale tu ambao wamechaguliwa na Mungu na kuunganishwa na Kristo kwa imani. Hata hivyo, Mungu kwa rehema zake hudhihirisha neema zake kwa wote, hata wale hawajachaguliwa, kwa kuzuilia athari za dhambi na kuwezesha kazi za jamii kwa ustawi wa mwanadamu. Turudie kwa mara ya mwisho. Je, kama vile watu wote walivyofanyika waasi kupitia Adamu, ndivyo watakavyookolewa kupitia kwake Kristo? Jibu: hapana. Ni wale tu ambao wamechaguliwa na Mungu na kuunganishwa na Kristo kwa imani. Hata hivyo, Mungu kwa rehema zake hudhihirisha neema yake kwa wote, hata wale wachaguliwa, kwa kuzuilia athari za dhambi na kuwezesha kazi kwa ustawi wa mwanadamu. Ni kumbusho zuri asubuhi ya leo kwamba sio wote watakaookolewa, bali wale ambao wamechaguliwa. Raha iliyoje kuwa baina ya wale ambao wamechaguliwa. Nitawaalika tena wanakikundi cha Sifa watupe wimbo mmoja, kisha tutasomewa neno na dada yetu Miriam Mwikali, na baadaye ndugu Ken Rungu atakuja ili atunenee neno la leo. Karibuni.
Ndiyo dhamana Yesu wangu,
Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la leo ni kutoka kitabu cha Mathayo Mtakatifu, mlango wa 28, mstari wa 16 hadi wa 20. Tusome pamoja. Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule waliowaagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao, akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Bwana asifiwe. Asante sana kwa Miriam kwa kutusomea neno asubuhi ya leo. Jina langu ni Kenny Rungu. Mimi ni mshirika hapa GracePoint na nashukuru Mungu kwa nafasi hii ya kuweza kushiriki neno pamoja nasi. Tafadhali weka kifungu tulichosomewa wazi pale Mathayo 28 kuanza mstari wa 16. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru sana asubuhi ya leo kwa nafasi hii ya kuweza kulisikia neno lako. Tunaomba kuwa utuwezeshe kulisikia na kuyatenda utakayotunenea asubuhi ya leo. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Swali letu asubuhi ya leo ni kanisa ni nini? Kanisa hasa ni nini? Kama umekuwa ukihudhuria ibada yetu ya Kiswahili kwa njia ya mtandao, unajua vyema kuwa kwa ibada hii ya Kiswahili tumekuwa tumekita kambi katika Injili ya Yohana. Mara kwa mara sisi huweza kubadili somo kutoka kwa Injili ya Yohana ili tuweze kuangazia mada tofauti tofauti ambazo zitaweza kutusaidia KukomaaKatikaImani. Hapo awali tumeweza kujibu maswali kama vile Injili ni nini, dhambi ni nini, na pia wokovu ni nini. Leo tutaliangazia swali hili la kanisa ni nini. Na kushangaza sana, tulipoanza mwaka, wachungaji wetu walipokuwa wakipanga ratiba ya mahubiri, hawakujua kamwe kuwa tutakapokuwa tukiliangazia swala hili la kanisa ni nini, hatutakuwa tumekusanyika hapa kanisani. Janga hili la corona limetufanya sisi sote tusiweze kukusanyika kanisani. Watu wengi wameweza kusema kuwa kanisa zimefungwa. Lakini kama kanisa zimefungwa, kanisa basi ni nini? Matumaini yangu ni kuwa asubuhi ya leo tutaweza kuiangazia maandiko ili tuweze kujibu swali letu asubuhi ya leo. Ni vizuri tunapoanza niseme kuwa ni vigumu mno kuweza kuegemea kifungu kimoja cha maandiko kupata jawabu la swali letu asubuhi ya leo. Lakini ningependa tuweze kuangalia vifungu tu vichache vya maandiko ili tuweze kuelewa kanisa ni nini na pia umuhimu wake kwetu sisi kama Wakristo. Nitaanza sasa kwa kutupatia wazo langu kwa swali letu au ukipenda mada kuu, kisha tutaweza kwa pamoja kuiangazia kwa undani kanisa ni nini. Kanisa ni nini? Kanisa ni jamii ya waumini wa Yesu ambao wanamwabudu na kumtukuza Mungu, wanaojengana na nao wafanye wengine kumjua na kumpenda Yesu. Kanisa ni jamii ya waumini wa Yesu ambao wanamwabudu na kumtukuza Mungu, wanaojengana na wanaowafanya wengine kumjua na kumpenda Yesu. Hapa tunayaona mambo tofauti tutakayoyaangazia asubuhi ya leo. Kwanza, ni dhahiri kuwa kanisa ni jamii ya waumini wa Yesu. Tutaanza kwa kuangalia jambo hili kwa undani ya kuwa kanisa ni jamii ya waumini wa Yesu.
Kisha hapo baadaye tutaweza kuyatazama majukumu matatu yanayotekelezwa na jamii hii ya Yesu. Majukumu haya matatu ni kumtukuza Mungu, kujengana kwa imani na kuwafanya wengine kumjua na kumpenda Yesu. Kwanza basi, kanisa ni nini? Kanisa ni jamii ya waumini wa Yesu. Kifungu hiki cha maandiko tuliposomewa Mathayo 28 kuanza pale mstari wa 16, tunamwona Yesu akizungumza na wanafunzi wake pale. Jambo moja hasa wakati tunafika hapa ni kuwa hawa wanafunzi wake wamekuwa wafuasi wake. Kumbuka Yesu amekuwa na wao kwa muda wa miaka 3, amewafunza na kuwaelimisha katika mambo mengi. Hawa wanafunzi wameweza kumwona Yesu akisulubiwa na pia akifufuka. Yesu kuanza hapo mstari wa 18 anawaambia maneno haya. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Jambo la kwanza Yesu anawaambia wanafunzi wake hapa ni kuwa yeye amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kumbuka kuwa anaposema maneno haya, Yesu ashakwisha kufa msalabani na pia kufufuka. Ashatenda kazi ya kuikomboa dunia kutoka kwa dhambi na mauti. Kupitia kwa kifo chake, Yesu ashawafanya wale wote wanaomwamini kuwa kondoo wake, kama tulivyokumbushwa Jumapili iliyopita. Hawa wote wanaomwamini Yesu, yeye amewafanya watu wa jamii moja, na hiyo jamii ni kanisa. Ni vyema kutambua kuwa mwanzilishi wa jamii hii ni Yesu mwenyewe. Kurasa chache tu nyuma katika Injili hii ya Yohana ya Mathayo sura ya 19 na 6 mstari wa 18. Mathayo 16 mstari wa 18, Yesu akizungumza na Petro anamwambia maneno haya: nami nakuambia wewe ni Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, ambalo hata nguvu za kuzimu haziwezi kulishinda. Nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalofungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Yesu hapa anasema wazi kuwa kanisa ni lake, na yeye mwenyewe ndiye atakaye lijenga. Kanisa ni mali ya Yesu. Naam, ni mali yake. Yeye ndiye mwanzilishi wa jamii hii ya waumini. Yeye ndiye anaye mamlaka yote mbinguni na duniani. Hakuna yeyote yule atakayeweza kutoa jamii hii ya waumini wa Yesu mikononi mwake. Wakati mwingi tunapozungumza kuhusu kanisa, kwa mfano hapa GracePoint, sisi hupenda sana kusema kanisa letu lilianzishwa miaka 3 iliyopita na wachungaji wetu. Kweli tulianza kukutana hapa kanisani miaka 3 iliyopita, lakini ukweli ni kuwa jamii hii ya waumini wa Yesu hapa GracePoint haikuanza miaka 3 iliyopita. La hasha. Wachungaji wetu hawakuanzisha jamii hii pia. Yesu mwenyewe ndiye alianzisha jamii hii. Wapendwa, kanisa sio mali ya binadamu yeyote. Mara nyingi sisi husikia watu wakisema mimi ni mshirika wa kanisa la fulani fulani, na mimi ni mfuasi wake pia. Na watu hawa hubandika majina yao kwa kanisa hizi kama kwamba hiyo ni mali yao. Lakini ukweli ni kuwa tunapotazama maandiko, kanisa ni mali ya Yesu. Yeye mwenyewe ndiye alilipenda kanisa, akajitoa nafsi yake kwa ajili yake ili alitakase. Kanisa ulimwengu kote ni mali ya Yesu. Hili ni jambo muhimu sana kukumbuka, hasa wakati huu wa janga la corona. Yeye ndiye aliyeanzilisha kanisa. Hakuna chochote kile kinaweza kutenganisha jamii hii ya waumini wa Yesu. Sisi ambao sisi ni waamini wa Yesu, hakuna chochote kile kinaweza kututenganisha, sio hata janga au magonjwa au hata kifo. Yesu atalinda kanisa na yeye ataiweka hii jamii ya waumini hadi siku ya mwisho. Hakuna jambo la kutia moyo kama hili. Kujua kuwa mimi na wewe, sisi ambao tumemwamini Yesu, ambao tu jamii ya waumini wa Yesu, hakuna chochote kitatutenganisha na Yesu. Yesu atatuweka salama, hata nguvu za kuzimu haziwezi kutushinda. Ni vyema kusema kuwa jamii hii ya Yesu hutambulika kwa vikundi viwili: kanisa linalokusanyika au kwa kimombo gathered church, na kanisa lililotawanyika, kwa kimombo ni scattered church. Kabla ya corona, sisi kama jamii ya waumini wa Yesu tuliweza kukusanyika hapa katika jengo letu la GracePoint. Wakati huo sisi tuweza kutambulika vyema kuwa tulikuwa kanisa lililokusanyika. Kila Mkristo anafaa kuwa mshirika wa kanisa linalokusanyika. Hapo baadaye tutaweza kuangazia majukumu matatu yanayotekelezwa hasa na kanisa ambayo ni muhimu sana kwa kanisa linalokusanyika. Kikundi cha pili ni kanisa lililotawanyika. Wakati huu wa corona hasa imekuwa vingumu sana kwa jamii ya waumini wa Yesu, hata sisi hapa GracePoint, kuweza kukusanyika katika majengo za ibada za Jumapili. Kwa hivyo basi ni kweli kusema kuwa sisi tumekuwa kanisa tawanyika. Na kama basi hata wakati huu ambapo hatuwezi kukutana, basi sisi ni kanisa. Ni dhahiri kuwa kanisa basi si jengo, lakini kanisa ni jamii ya Wakristo ama jamii ya waumini wa Kristo. Jengo tu ni pahali tu sisi hukutana kwa kuwezesha ibada za pamoja, na kweli kuwa hili jengo ndilo limefungwa wakati huu wa corona. Ni vyema kusema kuwa jamii ya waumini wa Yesu katika vikundi hivi viwili, kanisa linalokusanyika na kanisa linalotawanyika, huwa ni watu ambao wameweza kuwa na agano pamoja. Jamii hii ya waumini huwa wamefanya agano kuwa wataweza kukaa kama jamii, kusaidiana na pia kuweza kuhimizana mmoja kwa mwenziwe. Waumini hawa pia hushiriki kwa matoleo na ujenzi wa kanisa, na pia huweza kutoa huduma na kusaidia huduma tofauti tofauti. Waumini hawa hawaruhusu vipaji vyao katika huduma kutofanyishwa kazi kwa ajili ya mwili wa Kristo kukomaa. Labda kwa mfano, hawa huwa na agano kama tunalolipata kwa watu wa familia moja. Hata kama hasa wakati huu wa corona huwaoni nduguzo mliozaliwa pamoja, wala hamkusanyi pamoja, lile agano la kifamilia huweza kuwaweka pamoja. Hata wakati huu ambapo wengi wetu hatuwezi kusafiri kwenda kwa jamii zetu nje au nje ya mji, sisi basi tu watu wa familia moja. Kanisa basi ni jamii moja ya waumini wa kweli wa Mungu, na ni familia hii ambayo sisi tumeweza kufanywa kwa sababu ya agano pamoja. Jamii hii ni kubwa mno, na mwanzilishi wa jamii hii ni Yesu mwenyewe. Wapendwa, kama kweli Yesu ndiye mwanzilishi wa kanisa, basi kanisa lafaa kuwa na umuhimu kwetu sisi wa Kristo, kwa kuwa lina umuhimu kwake Yesu. Sijui kama wewe unaona umuhimu wa kanisa kwa kiwango hiki. Labda kwa kuuliza swali hili kwa njia nyingine, je, wewe unajitambua kama mmoja wa jamii hii ya waumini wa Kristo? Hili ni swali muhimu sana unalolifaa kujiuliza. Ni vyema unapojiuliza swali hii kukumbuka kuwa kanisa ni jamii ya waumini wa Yesu, na mwanzilishi wa jamii hii ni Kristo mwenyewe.
Huyu Kristo Paulo anaandika katika barua kwa Waefeso sura ya 5 mstari wa 25. Ningependa uweze kufungua pamoja nami Waefeso sura ya 5 mstari wa 25. Paulo anasema hivi kuhusu huyu Kristo. Anasema kuwa Kristo alipenda kanisa akajitoa nafsi yake kwa ajili yake ili alitakase. Kama basi wewe umemwamini huyu Yesu, basi inafaa wewe ujiunge na jamii hii ya waumini. Tunapoendelea tunayaona mambo matatu ambayo jamii hii ya waumini hufanya. Kwanza, kanisa ni jamii ya waumini wa Yesu wanaomwabudu na kumtukuza Mungu. Kanisa ni jamii ya waumini wa Yesu wanaomwabudu na kumtukuza Mungu. Hili ni jambo la maana sana kuweza kuliangazia asubuhi ya leo. Kanisa huwepo ili kumtukuza Mungu. Paulo katika barua yake kwa kanisa la Waefeso huwakumbusha kuwa kusudi kuu la Mungu ni kuwa kupitia kwa njia ya kanisa hekima yake yote ipate kufahamika. Paulo anasema hivi, tazama nami sura ya 3 ya kitabu cha Waefeso mstari wa 10 na mstari wa 11. Paulo anasema maneno haya. Yeye alikusudia kwamba sasa kwa njia ya kanisa hekima yote ya Mungu ipate kufahamika kwa mamlaka na nguvu zote katika makao ya mbinguni. Mstari wa 11. Mpango huu ulikuwa sawasawa na mapenzi yake yaliyotimizwa katika Kristo Yesu Bwana wetu. Tazama kisha ufikirie kile Mungu anachokifanya kupitia kanisa. Mungu kwa njia ya kanisa anaufahamisha ulimwengu mamlaka na nguvu zake. Hili ni jambo la kushangaza mno. Tukiangalia kanisa hasa wakati huu wa janga la corona, haionekani kama kwamba Mungu anafanya jambo lolote kupitia kwa kanisa. Lakini ukweli ni Mungu alikusudia kuwa hekima yake itafahamika kupitia kanisa. Mimi na wewe tunapojiunga na waumini wengine, hekima ya Mungu inafahamika. Tunapokusanyika kila wiki, hata kama wakati huu tunaweza kuunganika kwa njia ya mtandao, kumwabudu Mungu na kulisikia neno lake, Mungu anapata utukufu. Kila wiki tunapolisikia Injili, Mungu anapata kutukuzwa. Tunapokumbushwa alichokitenda, tunabubujika kwa shukrani kwa Mungu, na Mungu yeye mwenyewe anapata utukufu. Kanisa basi huwepo ili kumtukuza Mungu. Kanisa ni jamii ya waumini wa Yesu, sio tu wanaomwabudu na kumtukuza Mungu, lakini pia ni jamii ya waumini wanaojengana kwa imani. Hili ni jambo la pili ambalo ni la maana sana. Kanisa ni muhimu kwa kuwa waumini wa Yesu hujengana kwa imani. Waumini wa Yesu hujengana kwa imani. Jambo moja Mungu amelifanya ni kuwa wakati tumeokoka sisi huweza kujiunga na jamii ya waumini wengine. Sio tu waumini wa dunia yote, lakini waumini wa kanisa tunalolishiriki, tunakoishi. Sisi wote tunakuwa washirika wa kanisa fulani, kama vile hapa GracePoint. Kila wakati tunapokutana huweza kuyafanya mambo mengi kama vile kuimba nyimbo pamoja, kuomba. Lakini pia muda mwingi sisi tunaweza kulisikia neno la Mungu kama tunavyofanya sasa. Mambo haya yote kiini chake ni kuweza kujengana katika imani. Paulo tena katika hii barua ya Waefeso 4 mstari wa 11 na 13 anawaambia kuwa Yesu ndiye aliyewapa watu vipawa, wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu. Tazama nami mlango wa 4 mstari wa 12. Paulo anasema Mungu amefanya hivi ili hawa wapate kuwatayarisha watu wa Mungu kwa kazi za huduma, Kwa ajili ya kujenga kanisa. Kanisa ambalo ni mwili wa Kristo. Mstari wa 13, Paulo anaendelea kusema kuwa kazi hiyo itaendelea mpaka sote tufikie umoja katika imani na katika kumjua mwana wa Mungu, tupate kuwa watu waliokomaa kiroho na kufikia kiwango cha ukamilifu wote ulio ndani ya Kristo. Hili ni jambo la muhimu. Paulo anasema hapa ya kwamba huduma tofauti tofauti za jamii ya waumini, au ukipenda vipawa tofauti tofauti kwa sisi wote hapa kanisani, ni kwa ajili ya kujenga kanisa. Na mstari wa 13 Paulo anasisitiza kuwa kazi hiyo ya kujengana itaendelea mpaka sote tufikie umoja katika imani na katika kumjua mwana wa Mungu. Itaendelea mpaka tuweze kuwa watu waliokomaa kiroho. Kanisa basi ni muhimu sana. Kanisa ni muhimu kwa kuwa waumini wa Yesu hujengana kwa imani. Kila wakati tunapokutana hulisikia neno la Mungu linatujenga. Uweze kuimba hilo neno, pia tunaweza kuomba hilo neno kwa ibada zetu. Na haya yote hufanyika ili sisi sote tuweze kujengana katika imani. Sijui kama wewe umewahi kwenda kuhubiria watu, ama labda watu wamekuja kukuhubiria na pia kukuambia kile cha muhimu sana ni wewe kuokoka. Sisi hatutaki kukuhimiza uende kanisani. Sisi tunataka kukuhimiza uokoke tu. Hiyo ndio tu maana. Mimi nakumbuka kuwa wakati mwingi nilikuwa nafanya hivi. Nawahimiza watu kuwa jambo la maana tu ni kuokoka. Kanisa si la muhimu. Nikiangalia Biblia leo, naona kuwa hayo maneno niliyoyatumia sio ya kweli, kwa maana kila mtu aliyeokoka anakuwa mmoja wa jamii au ukipenda mmoja wa familia ya Kristo. Na kama upo katika familia ya Kristo, basi inabidi ushiriki pamoja na ndugu na dada zako. Na sababu kuu ya kujiunga na jamii hii ya waumini wengine ni kuwa jambo hili kwanza tulipoona linamtukuza Mungu, na pia utapata nafasi ya kujenga wengine na pia kujengwa na wengine katika imani. Na kusudi la kufanya hivi ni ili tuweze kukomaa pamoja katika Kristo. Jambo la tatu na la mwisho ni kuwa kanisa ni jamii ya waumini wa Yesu, sio tu wanaomwabudu na kumtukuza Mungu, na sio tu wanaojengana kwa imani, lakini pia wanaowafanya wengine kumjua na kumpenda Yesu. Kanisa ni jamii ya waumini wa Yesu wanaowafanya wengine kumjua na kumpenda Yesu. Tazama nami tena kifungu tulichosomewa pale Mathayo 28 mstari wa 18. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Hapa tunaona kuwa Yesu aliwatuma wanafunzi wake kuyafanya mataifa yote kuwa wanafunzi wake. Anaelezea namna watafanya hivi, watawabatiza na kuwafundisha yote Yesu alipoamuru katika maandiko yake. Hili ni jambo muhimu kila kanisa tumeagizwa kulifanya, kuwafanya wengine kumjua na kumpenda Yesu. Hii jamii ya wafuasi wa Yesu watafanya hivi kama kwanza wao wanampenda Yesu na kuliamini neno lake, kisha wakielewa hivyo wataenda kuwafanya wengine kumjua na kumpenda Yesu. Watatii amri ya Yesu kwa kifungu hiki cha maandiko. Wanataka watu katika familia zao wamjue huyu Yesu. Hawa wafuasi wa Yesu wanataka wenzao kazini wamjue huyu Yesu. Furaha yao kuu ni kuwaona wenzao kwenye plot wanakoishi wakimjua na kumtukuza Yesu. Na ni vyema kusema hapa kuwa jukumu hili la kuwaleta na kuwafanya watu kumjua na kumpenda Yesu sio jukumu tu la sisi kanisa kama jamii, lakini ni jukumu pia langu kama binafsi kuwafanya wengine kumjua na kumpenda Yesu. Ni jambo mimi na wewe unaposikiza asubuhi ya leo tunafaa kulifanya, hasa wakati huu ambapo hatuwezi kukutana kanisani. Maandiko yanatufahamisha hawa wanafunzi 11 walifanya hivi. Punde tu Yesu alipopaa mbinguni, hawa wanafunzi wake siku ya Roho Mtakatifu alipokuja, watu walieneza Injili ya Yesu. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume utaona vile hao hawakuonea haya kusema Yesu ni Bwana, hata wakati wa dhiki au majaribu mengi yaliyowakumba. Hawa wanafunzi wa Yesu waliendelea kuwafanya wengine kumjua na kumfuata Yesu. Tunamuona pia Paulo akifanya vivyo hivyo. Alitoka jiji moja hadi lingine akikiri kuwa Yesu ni Mwokozi. Furaha yake kuu ilikuwa wakati Mungu amewafungua watu macho ya kiroho ili wamtazame Yesu na kumwamini. Kanisa basi, kutoka kwa kifungu hiki limepewa jukumu la kuwaleta watu kwake Yesu. Mimi na wewe tuliomwamini Yesu tumepewa jukumu la kuwafanya wengine kumjua na kumpenda Yesu. Ni vyema kusema tunapomalizia kuwa haya mambo matatu ama haya majukumu matatu huandamana. Huko kijijini nitokako, sisi huweza kutumia kuni kupika. Na ili uweze kuteleka au kuijika sufuria kwa jiko, lazima uwe na mawe tatu ama mawe matatu ukipenda. Ukiondoa moja, sufuria haiwezi kutulia jikoni, itaanguka. Hivi ndivyo inafaa katika mambo haya matatu ya kanisa. Kila mojawapo lazima liwepo katika kanisa. Lazima sisi kama jamii ya waumini tuweze kumtukuza Mungu. Lazima tuweze kujengana, ndio kuhimizana kwa imani. Na pia lazima pia tuweze kufanya wengine kumjua na kumpenda Yesu. Ni vyema basi kujiuliza kama kanisa hapa kwetu, kwa haya mambo matatu ni gani tunafanya vyema? Ni gani tunafaa kujikakamua na pia kuhimizana kuendelea kufanya? Mimi kama binafsi, kwa haya majukumu matatu ni gani nafaa hasa sana kuzingatia? Na ni gani nafaa mimi kujikakamua? Na Mungu atusaidie sana tuweze kumshukuru na kumtukuza, tuweze kujengana kwa imani kama kanisa, na pia tuweze kuwafanya wengine kumjua na kumpenda Yesu. Na tuombe. Tunakushukuru sana Mungu kwa neno lako asubuhi ya leo. Asante kwa kutuzungumzia kwa maandiko yako takatifu. Tunaomba sana uweze kutusaidia ili tuweze kuwa jamii ya waumini wanaokutukuza, wanaojengana kwa imani, na pia jamii ya waumini wanaowafanya wengine kumjua na kumpenda Yesu. Na haya yote tumeomba katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina. Asanteni sana.
Naam, asante sana ndugu Ken kwa kutupa neno kwa njia iliyo njema na kwa ufasaha asubuhi ya leo. Tunashukuru kwamba umeweza kutujulisha kanisa ni nini. Ni muhimu kama washirika ama kama nyie mnayonitazama asubuhi ya leo, mjiulize hayo maswali. Katika hayo majukumu matatu, ni yapi ambayo tunafaa kujikakamua zaidi. Asante sana ndugu Ken, nitawauliza tuchukue dakika moja au mbili kufikiria na kutilia maanani somo la leo na neno tulilohubiriwa. Ama kweli kanisa ni jamii ya waumini wa Yesu wanaomwabudu Mungu na kumtukuza, wanaojengana kwa imani na hasa pia kuwafanya wengine kumjua na kumpenda Yesu Kristo. Basi kwa wakati huu nitawaalika wanakikundi cha sifa watupe wimbo wetu wa mwisho, Twende kwa Yesu, mimi nawe. Furaha tutaiona kweli, mioyo yetu ikitakata sana tutakapomwona Mwokozi wetu. Kisha mchungaji Fidel atatufungia ibada ya leo. Nimekuwa kiongozi wenu Simon Peter Kariuki. Asanteni, karibuni.
Twende kwa Yesu mimi nawe,
Atuonyesha njia yake, imo chuoni na mwenyewe. Hapa asema njoo, njoo, na furaha
tutaiona,
mioyo ikitakata sana, kwake Mwokozi kuonana na milele kukaa.
Bwana
Waje atwambia, furahini mkisikia, ndiye mfalme wetu pia, na tumtii njoo, na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwake Mwokozi kuonana na milele kukaa. Wangojeani leo yupo,
Sikiza sana
asemapo, huruma zake zikuitapo, mzee kijana njoo, na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwake Mwokozi kuonana na milele kukaa. Na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwake Mwokozi kuonana na milele kukaa.
Basi twashukuru Mungu sana kwa hilo neno lake na pia huo mwito ambao tumeweza kupokea kutoka kwa huo wimbo, Twende kwa Yesu mimi nawe. Maana wakati waja sote tutaweza kuondoka hapa duniani. Swali ni je, tutakuwa wale ambao tunalakiwa na Yesu Kristo ama tutakuwa wapi? Hebu fikiria kuhusu mwito huo ambao tunapokea kutoka kwa wimbo huo. Niseme shukrani zetu kuu kwa kila mmoja ambaye ameweza kuhusika katika ibada hii.
Haswa sana wewe uliyeko pale nyumbani ambao umeweza kulipokea neno la Mungu, ambao umeweza kuimba nasi na kufuatilia ibada hii kwa njia ya mtandao. Asante pia, shukrani kuu kwa wale wote ambao wamekuwa wakihusika katika kuimba, katika kuongoza, ndugu yetu Simon Peter, na pia mhubiri wa siku ya leo ndugu yetu Ken. Asante kwa wanamedia wote ambao wamefanikisha ibada hii kupeperushwa kwenu mlioko pale nyumbani. Niseme ya kwamba bado hatuwezi kutana mmoja kwa mwingine, hatuwezi kutana na kuonana uso kwa uso, lakini tunatumai ya kwamba popote ulipo unaweza kufuatilia mafunzo na mahubiri yanayoendelea hapa kanisani. Juma lililopita tuliweza kuanza mkutano wa katikati ya wiki, siku ya Jumatano, kwa njia ya mtandao tunafanya mafunzo ya Biblia. Kwa hivyo ningependa kukuhimiza uweze kuungana nasi kila Jumatano jioni au usiku wa saa 2 hadi saa 3. Kila Jumatano saa 2 hadi saa 3 ya usiku tunayo mafunzo ya Biblia. Kwa sasa tunaangazia kitabu cha Maombolezo, kitabu cha Maombolezo. Kwa hivyo ukipata nafasi jiunge nasi tuweze kulisoma neno la Mungu na kujifunza mengi kutoka kitabu hicho. Kusema ya kwamba pia shukrani zetu kwenu wote ambao mnaendelea kuhakikisha kwamba mnatoa matoleo yenu, mnaweza kuomba kwa ajili ya kazi hii ya Bwana, na tunatumai ya kwamba Bwana ambaye ametuita sisi sote kwa kazi hii. Kumbuka ya kwamba kanisa sio tu watu kadhaa, sio tu ya viongozi, bali sisi sote ambao ni washirika tunafahamu hii ni kazi ambayo tunafanya sote. Na tunashukuru Mungu kwa vile mnazidi kujitolea kwa njia moja au nyingine kwa ajili ya kufanikisha kazi hii ya Bwana. Tuweze kutamatisha basi mkutano huu wa leo kwa ukumbusho wa maneno kama yalivyoandikwa waraka kwa Waebrania. Ningependa kusoma tu pale mlango wa 10 mstari wa 23 hadi 25. Waraka wa Waebrania mlango wa 10 mstari wa 23 hadi 25. Tumesikia kuhusu kanisa ni nini na umuhimu wako kuwa mshirika wa kanisa. Basi tuyasikie haya. Na mlishike sana uungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri. Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Hilo ndio himizo letu siku ya leo. Bwana akubariki sana. Wacha tukamilishe basi kwa kusema maneno ya neema kwa pamoja. Na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, na upendo wa Mungu Baba, na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele. Amen.